Mungu awabariki. Kweli nitamshukuru Mungu kwa wimbo, maana mhubiri alinipatia onction ya kuimba. Nilikuwa nasema msi wake imba, na mimi nasikia haya ya kuimba. Niliposikia hata naimba mumako, hata naimba mumaere, ne uimbe tu haunyoroshe sauti, ne kama ni kuimba kumshukuru Mungu kwa moyo mkunjufu imba. Na nikasema leo naimba. Naimba. Sasa Mungu atosha. Pia basi tuimbe. Bo, juu leo haiko ibada ya mashuhuda. Kutakapokuwa ibada ya mashuhuda, tutashuhuda vile tunaimbia. Lakini ukuye na ule mtoto, nitamaliza tu kujua shukrani zangu. Kuya tuna ule mtoto. Haleluya. Lakini tutaimba nyimbo za wokovu. Mwenye niko na nyimbo za wokovu anafungula desa swasande. Juu kuko vita vyenyewe vitaishi. Pigana vita, shida, lakini vitaenda kukoma.
Amen.
Ni.
Amen.
Basi Mungu awabariki. Bref, hatutasema mingi, kutakapokuwa ibada ya mashuhuda tutashuhudia. Sasa basi huyu mtoto alianguka, na wakati alianguka kudezi ya milivo ya nyumba, mnajua jinsi mlinitendea, lakini shetani akampindua akaanguka, na ile maombi yenu jibu yayo hii. Basi tutaimba basi kwa kifupi tu, ibada ya mashuhuri itakapokuwa nitashuhudia. Tutaimba desa swasande juu hazina furaha zangu mimi peke, tutaimba shi wote. Kitambo bado vita itaisha, kitambo nazo zitapoa, na tena nitalaza kichwa changu mbavuni mwake anayenipenda. Nitaziona raha na amani mbinguni hazitakuwako dhambi. Nitaziona raha na amani
Kwa Yesu.